Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Zuchu pamoja na mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Hapa bwana, Zuchu alikuwa amemfuata mwanaume wake ofisini kwake kwa sababu Diamond Platnumz ukiachilia mbali na msanii, lakini pia ni ana makampuni ambayo anaendesha, kuna media na record label ya WCB Wasafi. Kwa hiyo unaona bwana, so hapa Zuchu alikuwa amemfuata Simba la Masimba ofisini kwake na akawa pale anajibebisha na nini, unajua zile. So hapa hii video baada ya kuwa imepostiwa, huyu akaja akasema mwaga makopa kama unawapenda hawa watu, ila mapenzi ya ofisini yananoga kweli kweli. Huyu akaja akasema tupo na Jux, hawa watulie kwanza. Kwamba kwa sasa bwana aliyeteka mitandao ya kijamii ni Juma Jux. Na kuna Nigeria mmoja hivi alikuwa anampa onyo Jux asije akajaribu hata siku moja kumtenda mwanadada Priscilla, kwa sababu wa Nigeria hawaachagi mtu salama. Wa Nigeria hawaachagi mtu salama. Huyu hapa.
See, Mr. Tanzania, you see all these Nigerians wey they call you our in-law, our in-law. Make I advise you, no fuck up oh. If you fuck up with this girl, what Nigerians go do, you no go believe her. Your comment section no go rest. Your comment section, go ask Ghanaians, go ask South Africans, they go give you the gist. Your comment section no go rest. Our in-law, our in-law, you dey happy. No go happy too much, oh. No fuck up, oh. Nigerians, we feel they get issues within Nigeria, but you see anybody will come from an outside country, try come to us if you want play us for this country, they give them back to back. You guys are looking good. This is our girl. This is our own. Keep her very well. Protect her, love her. No, no do anyhow. You go see anyhow. We don't welcome you now. Can't dance for airport for you now. It is say we no deal with anybody. We don't send anybody, any foreigner like this. So we don't come welcome you now. You do this one, do this one, you dey happy. See, no mess up this girl. You see how she fine. You see how they treat her like princess for the country. You say, no try us. Because we divest for this country. Another thing I want to talk, try tell your people, maybe they use English. I come your page, everybody type what I don't understand. I know say that on a language, but when they type English, maybe we say if you understand. Thank you, my in-law.
So huyo ni mdada wa Nigeria. Kwanza anasema kwamba Jux hatakiwi kumuumiza yule mrembo kwa sababu ni princess wa Nigeria. Lakini pia akawaomba Watanzania ambao waga ni mashabiki wa Jux kwamba wanapoenda kwenye page ya Jux basi wa comment kwa Kiingereza, wasicomment kwa Kiswahili kwa sababu wa Nigeria wanakuwa hawajui wanamaanisha nini. Naona bwana. So hapa anasema tulia Diamond Platnumz na Zuchu tulieni. Tupo busy na Jux. Kwa sababu kwamba mbona Zuhura kavimba hapo usoni au kapigwa jamani? Hilo sio bao kabisa. Hilo pembeni ya jicho alafu pekundu. Huyu akaja akasema jamani, Diamond Platnumz amuoe tu huyu dada kwa sababu ni wanapendana kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba kangumu Zuchu, kangumu manake nini? Au yakasema kwamba hawa tumewachoka jamani, tuko busy na kina Jux. Yakaja akasema pia kwamba has she been allocated some shares yet? Anasema if not then this is akatukana kwamba Zuchu mpaka sasa hivi kuna shares ambazo tayari ameshapewa au zinaenda kwake kutoka kwenye makampuni ambayo Diamond Platnumz anamiliki. Kama sivyo basi Zuchu anadanganywa tu, hapendwi na wala hata kuja kuolewa. Mwingine akaja akasema mbona hamueleweki? Mara mseme Mondi ndio anamtaka Zuchu, mara mseme Zuchu anamtaka Mondi, mara mseme Zuchu anamtaka Mondi, hapendwi, kwani mnaumia nini? Anampa vipi utajiri? Anasema kwamba Zuchu ana pesa za kumpa Mondi kama mziki kama mziki kuna mikataba. Na yeye akaja akasema Mungu jamani, Mungu jamani, dunia itaisha lini?
kwa kuwa unayajua ya watu wakati wako wakati yako yamekushinda. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema yatima wa mapenzi wanasonya tu huko alipo. Yakaja akasema pia kwamba ila Mondi kumbe jinga likiwa na demu hivi. Yakasema kwamba mjinga kama. Yakaja akasema kwamba filter za Zuchu ni huzuni. Yakaja akasema ila pesa ila penzi lake ni kicheko daily. Yakaja akasema ila kuolewa kwamba ila haolewi na miaka 10 itaisha, ataondoka kama wengine. Yakaja akasema kwani Alikiba ameshaolewa na kwamba kwani okay, anasema kwamba kwani Aika ameshaolewa na Nariri, maana mwaka wa 16 huu na hajaachwa kama wengine. Yakaja akasema kwamba nafikiri Mondi kuna kitu anataka kwa Zuchu. Yakaja akasema Mondi yupi kwanza? Yakaja akasema unayemjua wewe, kwa sababu kwamba hata Zuchu anataka pesa zake, kwa hivyo ni ngoma draw. Yasa kwamba maokoto lazima ale, unataka amwachie nani? Kwa sababu kwamba ila dunia ina maajabu sana ise. Huyo anamtunza au anatunzwa? Sasa huyo akamtunza nini Diamond Platnumz wakati kamkuta mtoto wa watu anang'ara? Yakaja akasema kwamba anasema kwamba haya basi umeolewa instead ushughulike na mumeo, unakuwa mbea. Okay, so huyu hapa anamwambia kwamba huyu aliyesema kwamba Zuchu hamtunzi Diamond Platnumz kama ambavyo anasema jamani anang'ara. Zuchu anasema jamani anang'ara kwa sababu anatunza na anatunzwa anamtunza. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu hamtunzi Diamond Platnumz kwa sababu kamkuta Diamond anang'aa. So huyu hapa anasema wewe umeolewa, instead ushughulike na mumeo unashughulikia umbea. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bwana nimeachika mimi sasa hivi na muwinda Diamond Platnumz ili nipate pesa. So huyu hapa yeye amekataa, amesema bwana ameshaachika sasa hivi anamuinda Diamond Platnumz ili apate pesa. Huyu akaja akasema si mbaya, all the best sister. Huyu akasema pia kwamba vinakuwa vitamu hivi dadeki, nyie endeleeni kujiuliza jamaa kawezaje. Kwamba bwana vimtu kama kizuchu vinakuwaga vitamu kweli kweli. Au akaja akasema kwani nilivyosikia mpaka kwamba kwa nilivyosikia mpaka uchumba ufike miaka 10. Huyu akaja akasema kwamba kwani Aika na Nariri wameoana ni mwaka wa 16 huu wako pamoja. Yakaja akasema nawapenda mpaka raha, bado ndoa mbili tu. Yakaja akasema Mondi kuna kitu kimemridhisha kwa Zuchu na ndio maana ametulia kweli kweli.